Ni shamra shamra za kuelekea maandalizi makubwa ya mchezo mkubwa barani Afrika wa klabu bingwa barani Afrika Yanga, wananchi ambao watashusha karatao katika uwanja Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi, itakuwa ni tarehe 30 saa 3 usiku saa za Afrika Mashariki dhidi Mamelodi Sundowns. Na hivyo ndo shangwe ambazo zinaendelea kutoka hapa katika mitaa mbalimbali ya Kariakoo, Jangwani na sehemu nyingine nyingine, wakiendelea kuanikiza kwamba mashabiki waje kwa wingi katika uwanja Benjamin Mkapa. By the way, mzunguko ni bure, so hopeful mechi ya Yanga itakuwa na mashabiki wengi zaidi, na licha kwamba itakuwa ni weekend na ni muda mujarabu kabisa, lakini kile zaidi ya siti 45,000 tayari zimeshalipiwa, au kwa maana nimekuwa free pass, watu watakuja tu kwa ajili ya kushangilia hiyo mechi kubwa ya klabu bingwa barani Afrika Yanga ambao watakuwa nyumbani dhidi Mamelodi Sundowns Masandawana ambao watakuwa endelea kuenjoy kutoka hapa katika mitaa mbalimbali ya Kariakoo na Jangwani. Enjoy.
Tumempiga Belouizdad ambaye sio Belouizdad wao wanamjua. Kwa hata safari tunakwenda tunamtoa mapema, tunakwenda nusu finali sisi. Sana.
Topolo. Naona kuna Soibako.
Swaiba wangu wa nguvu Mwaya kutoka yeye mwenyewe anasema msomi wa kwanza. Anasema katika Tanzania hii. Na ni kweli Wahaya katika mambo ya kisomo. Muhaya namba moja.
Tuko vizuri, tuko vizuri.
Yuko vizuri. Kwa hiyo hebu piga mahesabu.
Yuko vizuri.
Huyu katoka kutoka Bukoba, kavuka mikoa mingapi mpaka kuvuka.
From to Tanzania, yani Dar es Salaam, kuja kuishangilia timu Dar es Salaam Yanga Africa, mabingwa mara 29.
Yanga Africa.
Bwana yupo hapa nchini wapi? Yupo Dar es Salaam. Sasa nitamshangaa mtu ambaye yupo anakaa Dar es Salaam amshinde mtu kutoka Bukoba aende Benjamin Mkapa, alafu mtu unakaa Temeke ushinde kwanza Benjamin Mkapa, alafu kiingilio chenyewe free pass kama wale watu wa Temeke nanunua karanganga 100 tu wanaingia Benjamin Mkapa. Leo anapiga moko moko mpaka leo nimekuja na mambo mawili.
Jambo la kwanza.
Nimekuja jambo la kwanza kwenda kwenye hamasa, bado siku mbili tunafanya hamasa kesho Jumatano na Alhamisi. Ijumaa tunawachia watoto wa mwili waenda kapigwe pigwe pale. Alafu ni kitu kilichonileta tena, kuna mwamba mmoja yuko Marekani amenipigia simu, anaitwa Bwana Limo. Anasema nenda kaulizie kwanza usafiri ni shilingi ngapi, pasipoti ya kusafiria ni shilingi ngapi, yani waambie kupigia hesabu zote. Bwana Yanga nilivyokueleza, Yanga ina mafans kaka. Sasa wewe piga mahesabu, mtu anajitolea anisafirishe mimi hapa from to Tanzania mpaka kule
Unaenda South Africa?
kwenda South Africa yake yeye kwa Madiba. Nimemwambia ndugu yangu mimi mapema mapema nitakuwa kwa Ally Kamwe kwenye klabu pendwa kabisa pale makao makuu yenye nyota 5, jengo lenye hadhi yenye nyota 5. Nitakuwepo kwa nitakurudishia. Kwa hiyo bwana Limo mpaka sasa hivi hesabu nishazipata. Kwa hiyo nasubiria baadaye tunaweza kurudishia. Na ndio maana hata watu wanaosema kwamba eti bure, hii sio bure bwana. Sisi tupo kama wasanii, msanii akienda kupiga show anaulizwa, bwana tutegemee mapato mlangoni ama mnataka tulipa chetu? Kwa hiyo tushalipa wamiliki wa uwanja, tushalipa full cash.
Kwa na ndugu yako mtenda pia.
Alafu nasikia tiketi kule zimedoda.
Bwana, unanikumbusha.
Tiketi zimedoda.
Bwana, unakumbuka jana tulipokutana hapa? Nimekuambia watoto wa Mudi wanakuambia kihama wanachokwenda kukutana nacho siku ya Ijumaa, wanasema waendi. Kwa wanaisubiria mechi ya Jumamosi kwenda kuangalia pila uinome, pila uyangasure, pila baba mkanye mwanao. Mpaka sasa hivi watoto wa Mudi kwenye mechi yao ya Ijumaa, bwana, kijaza ule uwanja tena sio kujaza, wakifikisha hata nusu ya uwanja niite wu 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 Bobby.
Tiketi mnasemaje?
Tiketi zimedoda kule. Unaambiwa mpaka Sunderland kashusha jezi 5,000. Hawanunui, wananunua jezi ya Mamelodi. Nakwambia hawa leo msimu huu na mechi zinazofuata hawa Jumaa ngapi? Ijumaa ile mechi yao, ile mechi ikiisha, utasikia Mangungu hafai, utasikia Mo hafai, utasikia huyo Ahmed Ally huyo anatembea sasa hivi anazurura mitaani, utasikia tumtaki tena. Tusubiri hiyo Jumapili, waache waongelee mechi ya Yanga, wanajisahau kama wao wana kibarua kizito Jumaa ngapi? Ijumaa. Sisi tunawaambia hivi, watatoka uwanjani siku hiyo wamezimia, na wataondoka uwanjani wanalia ng'o ng'o. Hii ndo Yanga ya kimataifa. Hii ndo Yanga ya chapa GSM.
Bwana.
Hii ndo
No.
Waambie watoto wa Mudi ile timu ya vikoba wakiona wanateseka sana, maana ile timu inadaiwa vikoba mpaka sasa hivi, na ndio maana wanakamuliwaga mpaka 2000, timu ya njaa ile.
Yanga ya rais mavijana.
Wakiona ile timu ya we hivi, kwa mfano kikopo kikopolosi unaweza kurejesha kesho.
Timu ya Ulinzi.
Kwa watoto Mudi utafanyaje bure na wakati wanadaiwa kikoba nitakuwa marejesho kesho? Kama anateseka waambiaje organize na sisi huku free basi tunajiachua biga.
Bwana, shukrani.
It's not a game, it's a rich thing.